Watoto waishio mazingira magumu ambao kwa sasa wamepatiwa makazi nje na jiji la Arusha na kupelekwa Arumeru kijiji cha Njoro kata ya Poli wametakiwa kuishi vyema na kufuata taratibu za jamii inayowazunguka maeneo hayo waliopatiwa. Wito huo umetolewa hii leo na mkurugenzi wa Gola Foundation Salawe Magembe alipokuwa akihojiwa na waandishi wa habari mara baada ya kutembelewa na Dr. Kefa Omari wa Medical Missionary kwa ajili ya kutoa elimu na ushauri zaidi ikiwa ni upimaji wa afya kwa watoto hao. Salawe Magembe amesema kuwa watoto hao 25 wanapaswa kuishi kwa kufuata maadili mazuri ikiwa ni pamoja na kutoa ushirikiano katika jamii hiyo, ambapo ameeleza kuwa lengo hasa ni kuondoa mitazamo potofu walionao wanajamii juu ya watoto hao.
Tunaguswa zaidi na jamii inayoishi katika mazingira magumu, na lengo letu ni kuhakikisha jamii hii inatoka katika hatua iliyopo kwenda hatua nyingine, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba jamii inaishi katika mazingira magumu ina vitu vingi inavyoweza, lakini tu kwa sababu ya mifumo inayokosekana ya kuivusha hii jamii ndo matatizo mbalimbali yanatokea, na watu wamekuwa wakichukulia kwamba jamii inaishi katika mazingira magumu, labda vibaka, wauni, waharibifu, vitu ambavyo ni tofauti. Ukiangalia vijana kama hawa hapa wana vipaji vingi ambavyo walivyo navyo, labda saa nyingine kwa sababu vinakosa thamani ndo na wenyewe wanapata hasira na kuamua kutumia uamuzi tofauti ili waweze kunani. Kwa sisi Gola Foundation ni daraja la kuwasemea vijana hawa katika kuendeleza vipaji walivyonavyo.
Aidha amesema kuwa watoto hao ni tegemeo kwa taifa na kuongeza kuwa watoto hao, huku Jamii na Matukio ikishuhudia shughuli zinazofanywa na watoto hao ikiwa ni kilimo, kutengeneza tofali sambamba na ufugaji wanaotazamia kuanza hivi karibuni. Upande wake Dr. Kefa Omar amesema kuwa kuna changamoto kubwa katika kusaidia watoto hao, kikubwa ni kuwapatia ushauri kisha tiba, kwani watoto hao wengi wao wamekuwa watumiaji wa dawa za kulevya kama bangi, gundi, ambapo matumizi hayo ya muda mrefu yanapelekea wengi wao afya zao kudhorota. Amemalizia kwa kusema kuwa anashukuru uongozi wa Gola Foundation kwa kuchukua jukumu la kuwasaidia watoto hao na kuwapeleka mahali pasipo na ushawishi wa kupelekea watoto hao wakaendelea kuathirika zaidi.
Uhai kwenye damu. Sasa tunapotumia kama sigara, kama unavuta bangi, utakapotumia hiyo inaenda kuharibu damu ile inachafuka na hatimaye afya yako itapungua. Uhai wako unapungua. Sawa sawa. Tangu nizaliwe sijawahi kuona tukile ugali bila mtama. Mahindi yasiyokobolewa, dona na inachanganywa na mtama. Kama ni mtama nusu kwa nusu na mahindi. Tumekula huo ugali na nikiona shuleni tulikuwa nafanya vizuri. Namba 1, 2, 3 hatukosi. Ubongo kiasi unapotumia madawa, kunywa pombe inaenda ku affect ubongo. Ubongo wako unakuwa affected. Na
Ripoti kutoka kijiji cha Njoro kata ya Poli, Teo Mwambasi George, Jamii na Matukio, Arusha.